Watazamaji wanasema mvumilivu hula mbivu. Shukran kwa kuwa na uvumilivu. Karibu kwa awamu ya pili, tushirikiane hadi tamati. Shirika la Green Dada limeendelea kuonyesha juhudi zake katika kulinda mazingira kupitia kampeni ya upanzi wa miti iliyofanyika katika shule ya msingi ya Drive In eneo bunge la Mathare Kaskazini jijini Nairobi. Shughuli ambayo ililenga kuhamasisha wanafunzi pamoja na jamii kuhusu umuhimu wa utunzi wa mazingira, hususan kupitia upandaji wa miti ya matunda ambayo ina manufaa makubwa kwa jamii na mazingira kwa ujumla.
Akizungumza na kituo hiki cha runinga, mwanzilishi wa shirika hilo Charlene Kanaiza alisema kuwa dhamira kuu ya mpango huo ni kuhakikisha mazingira yanakuwa safi, salama na yenye manufaa kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
I'm Kanaiza Charlene, representing Green Dada Organization. We are championing for climate change and our program, Environment Conservation. We do environment conservation and tree growing. We are structured whereby we work in schools that we believe they are structured, and we want to pass the skills to the girls and boys in schools on how to grow trees, how to take care of them, and how to ensure they are growing well.
Alieleza kuwa miti husaidia katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kuboresha hali ya hewa pamoja na kutoa lishe kupitia matunda kwa wanafunzi na jamii inayowazunguka. Aidha, washikadau walioshiriki katika shughuli hiyo walitoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika juhudi za upanzi wa miti kama njia ya kulinda mazingira.
The challenge we are having with our country right now is we are seeing a lot of cases whereby so many trees are being cut down in public forests, and that is a concern for us because we cannot be planting with one hand and cutting with the other. So I keep asking myself, are we actually going to get to the 15 billion trees plan if we continue with what is happening? And so many, I can give you examples. We have the issues of the Karura Forest, we have Ngong Road Forest, we've seen even Nairobi National Park, where now they want to build a parking of 1,300 cars and they have cut trees. So what happens when we actually cut trees? We are destroying our entire ecosystem. So I would just want to encourage anyone in this event and also listening to us that let us champion for planting and nurturing of trees rather than cutting them.
Nimeshukuru sana kwa hili kongamano la kupanda miti la Green Dada. Ni jambo kubwa sana kwa jamii kabisa. Mimi nikichukulia kama mkazi wa hapa, hiyo ni jambo ambayo inaleta manufaa kwa jamii yetu, kwa sababu pia inaweza tuwezesha kupitisha ujumbe hata kwa watoto wadogo kulinda mazingira, na umuhimu wake pia ni mingi. Mojawapo ya muhimu wa kupanda miti kwa mazingira yetu, inatuletea hewa safi na mandhari mazuri katika eneo hili.
Walisisitiza umuhimu wa jamii kuachana na tabia ya ukataji miti kiholela ambayo imekuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira, ukosefu wa mvua na kuongezeka kwa joto duniani. Viongozi hao walibainisha kuwa ushirikiano kati ya mashirika, shule na jamii ni muhimu katika kufanikisha kampeni za uhifadhi wa mazingira nchini.
The Jaza Miti Initiative actually is going to help in conserving the environment in a way and making it so lovely and welcoming. Trees have many importance in the environment, in the society, because you find that most, for example, most of the places they have cut down trees and they are not experiencing rain. So when we plant trees, the trees now will attract rain to come.
This school, this year we have planted more than 400 trees, and it's our aim that we shall plant more than 2,000 by the end of this year, so that we can go in line with the president's direction, whereby he said that by the end of the 10 years, we shall have planted more than 15 billion trees.
Let's understand the importance of trees and let's continue.